Anaweza akakuahidi kitu na hata asikupe. Mtu atakwambia kesho nitakuja, usimuone. Unampigia simu anaweza akakwambia nilisahau, kumbe hata amedhamiria tu hajataka kuja. Unaweza uka draw conclusion ya kwamba watu huwa tunashindwa kuwa waaminifu, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Ujumbe wa siku ya leo unaenda na kichwa kinachosema uaminifu wa Mungu. I'm speaking about the faithfulness of our living God. Ninataka nizungumzie jinsi Mungu wetu alivyo mwaminifu. Haleluya. Akisema neno ni lazima atimize. Haleluya. Akikuahidi lazima afanye. Haijalishi ni muda gani, haijalishi itasubiri kiasi gani, haijalishi uzito wa tatizo, lakini ninachokijua tu kiko kimoja ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu. Ukikosa vyote toka na hilo ukijua Mungu ni mwaminifu. Uaminifu ni nini sasa tuelewe, kwa kuwa mimi ni mwalimu nitaeleza kidogo, alafu Roho Mtakatifu atakaposhuka tutaendelea kujifunza. Uaminifu ni nini hasa? Ukiambiwa wewe ni mwaminifu, maana yake wewe ni mtu wa namna gani? Ukiwa mtu mwaminifu, maana yake wewe mtu anaweza akakutegemea, si ndivyo? Anaweza akakutegemea, unaweza nikakuamini na jambo langu usiliseme, si ndio? Unaweza ukawa ni mtu ambaye unatimiza ahadi zako. Huyo ni mtu mwaminifu, si ndivyo? Sasa hapa tunaangalia tukijitathmini wenyewe, tukaangalia majirani, tukaangalia waume zetu, tukaangalia watoto na watu mbalimbali tunaoishi nao, unaweza uka draw conclusion ya kwamba watu huwa tunashindwa kuwa waaminifu, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Mtu anaweza akakuahidi kitu na hata asikupe. Mtu atakwambia kesho nitakuja, usimuone. Unampigia simu anaweza akakwambia nilisahau, kumbe hata amedhamiria tu hajataka kuja. Hivyo ndo wanadamu tulivyo. Lakini Mungu wetu yule ninayemfahamu, yule ninayemwabudu, yule Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo, ninamjua kwamba yeye ni mwaminifu. Haleluya. Katika mambo mengi ambayo amekuwa akifanya katika maisha yangu mimi na familia yangu, siwezi kuelezea nikamaliza. Nimeuona mkono wa Mungu, nimeuona uaminifu wa Mungu. Nikisimama hapa na ujasiri wa kutia moyo ya kwamba leo hii amini ya kwamba Mungu ni mwaminifu sana. Haleluya. Maombolezo 3:22 mpaka 23. Amina. Maombolezo, tunaongelea uaminifu wa Mungu. Baada ya kujua Doto ukifika unasoma soma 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 twende.
Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa
Mstari wa 22 mpaka 23.
Biblia inasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi.
Ndiyo.
Uaminifu wako ni mkuu.
Amen.
Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye.
Ndiyo. Amen. Haleluya. Hilo ndo neno la Bwana linazungumzia uaminifu wa Bwana, kwamba pamoja na vinavyotukumba, pamoja na vitu vinavyotuzunguka, hatuangamii. Lakini nimesikia mtu akiimba kuhusu uaminifu wa Mungu, kuhusu kwamba hatuangamii sisi. As long as Mungu yuko upande wako, hautaangamia. Haleluya. Hautaangamia kwa sababu yeye ni mwaminifu. Akisema neno anafanya. Mungu wetu ni Mungu ambaye tunaweza tukamtegemea kwa kila jambo. Haleluya. Sio kwa baadhi ya vitu, lakini kwa kila jambo Mungu wetu tunaweza tukamtegemea. Ya kwanza, eneo la kwanza kabisa, Mungu huwa ni mwaminifu katika ahadi zake. Hilo ni eneo la kwanza. Sijaona mahali kwenye Biblia ambapo Mungu ameandika akaahidi vitu alafu asitimize. Akiahidi jambo, Mungu wetu analitimiza. Haijalishi ni muda umepita kiasi gani, haijalishi jambo ni zito kiasi gani, haijalishi hauoni njia, lakini Mungu akisema amemaliza. Ndio maana Mungu huwa watu wanasema Mungu sema nami, sema sema. Saa nyingine Mungu ananyamaza kwa sababu anajua akisema tu lazima litatimia. Ile Isaya ile 55 Kwenye Isaya 55 pale, nafikiri kwenye 14 hapo, neno la Mungu linatueleza kwamba Mungu akituma neno lake huwa halimrudii bure, lazima litimize kile ambacho linatakiwa kutimiza. Mwana wa Mungu, siku ya leo nasimama hapa kukutia moyo ya kwamba yako mambo mengi ambayo ulimwengu unatutesa nayo, lakini siku ya leo Roho Mtakatifu anakuambia ya kwamba umuamini tu, maana yeye anaweza, maana yeye atatenda, maana yeye si mwanadamu ili aseme uongo. Bwana Yesu atusaidie. Tumeona mifano mingi sana Mungu akiwa anatimiza ahadi zake kupitia neno lake. Ahadi za Mungu zote ziko katika neno lake, na yote ambayo yako katika neno la Mungu amekuwa akitimiza katika maisha yetu wenyewe, lakini katika watumishi wa Mungu tunaowafahamu na wale ambao tunawasoma katika hadithi za kwenye Biblia. Haleluya. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu sana katika nyakati ngumu au majira magumu katika maisha yetu. Haleluya. Mungu huwa ni mwaminifu. Imeandikwa katika neno la Mungu Isaya ile 41:10, pia Isaya 43 ile imeeleza kwamba hata utakapopita katika maji mengi hutagharikishwa, hata utakapopita katika moto hautakuchoma, hautakuunguza, katika magumu, milima na mibonde, Mungu yuko pale pale. Haleluya. Mungu ni mwaminifu katika nyakati ngumu. Viko vitu tu ambavyo unapaswa uzingatie. Mimi ninayesimama hapa nimekuwa nikitoa shuhuda mbalimbali, mnazijua, si ndio? Mungu jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu na wala haachi kuwa mwaminifu. Haijalishi ni mambo mangapi, Mungu anabaki kuwa mwaminifu katika nyakati ngumu. Mahali pa tatu ni kwamba Mungu huwa ni mwaminifu hata kama sisi tunashindwa kuwa waaminifu. Mara nyingi sisi hatui waaminifu kwa Mungu. Ukijichunguza mwenyewe unajua kitu ambacho naweza nikaa nazungumza. Uaminifu tulishasema kwamba you have to be dependable. Lazima Mungu akiwa kule mbinguni azungumuze kama alivyosema kwa yule mtumishi wake Ayubu kwamba kuna mtumishi wangu. Lakini tukijichunguza, je, Mungu anajivunia wewe? Mungu anajivunia kwamba kuna mtu wangu mahali? Kama sio, basi sisi tunakosa uaminifu mbele za Mungu. Lakini haijalishi, Mungu anabaki kuwa mwaminifu. Doto, usome pale Timotheo wa pili 2:13. Timotheo wa pili 2:13. Tuone ya kwamba Mungu huwa anabaki kuwa mwaminifu hata kama sisi hatui waaminifu. Nyakati zikikupiga unashindwa kuomba, unashindwa kumtumikia, unashindwa, huo ni kukosa uaminifu, lakini Mungu anabaki mwaminifu. Tusome Doto.
Timotheo wa kwanza,
Timotheo wa kwanza
wa pili.
wa pili 2:13. 2:13.
Biblia inasema kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Kabisa. Mungu hawezi kujikana mwenyewe. Mahali kwenye Zaburi tena ameandika kwamba I have exalted, nafikiri 90 somewhere, I have exalted my solemn decree above my name. Hawezi akajikana. Katika nyakati ngumu ni mwaminifu. Kwenye ahadi zake ni mwaminifu. Hata tusipokuwa waaminifu, yeye ni mwaminifu vile vile. Haleluya. Soma tena Doto, Hesabu Numbers 23:19. Tujue zaidi Mungu anakuwa vipi mwaminifu kwetu kupitia ahadi zake. Tusome ile Hesabu au Numbers 23:19.
Kitabu cha Hesabu 23:19.
Ndiyo.
Biblia inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Ndiyo.
Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza.
Ndiyo. Tumeambiwa na neno la Mungu kwamba Mungu si mwanadamu kama sisi, sio kigeugeu kama sisi. Mungu akisema neno lazima litimie. Mungu aliwaahidi wana wa Israeli. Kwanza alimwahidi Ibrahimu, baba yetu wa imani, akamwambia utakuwa na mtoto. Tunaweza tukatafakari tukajiuliza, Ibrahimu alisubiri miaka mingapi?
Alisubiri miaka mingi sana, lakini je, ahadi ya Mungu ilitimia haikutimia? Ahadi ya Mungu ilitimia kwa kuwa yeye siyo Mungu ambaye atasema leo nimeahidi na sitafanya. Akikuahidi anafanya. Wameimba akisema atafanya, wewe mwamini. Si ndio? Wewe kazi yako ni moja tu, kumwamini yeye. Maadamu amesema atafanya. Tumemuona Ibrahimu, Mungu akaahidi, ikachukua muda mrefu. Kwa nini tuende mbali? Tunamuona mchungaji Hano, walikuwa wanamuomba Mungu kuwapa watoto, ilichukua muda mwingi, lakini Mungu alikuja kufanya. Haleluya! Tumtukuze Mungu kwa kuwa kusubiri haimaanishi hautapewa. Kusubiri haimaanishi Mungu amekunyima. Mungu hafanani wanadamu wanaokueleza subiri, subiri, subiri mpaka inakuwa subiri. Hapana. Mungu akikuahidi subiri, baadaye atakupa. Kuna majibu matatu. Kuna ndio, kuna hapana na kuna subiri. Mungu akikwambia ndio, anakupa pale pale. Akikwambia subiri, ni muda kitambo kidogo tu. Haleluya! Lakini ninachokijua kiko kimoja, kwamba Mungu akisema anafanya. Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake. Tukimwangalia Hana, na yeye alimlilia Mungu sana mpaka akakosa maneno mbele za Mungu. Lakini Mungu baadaye alimtimizia ahadi. Na mifano mingi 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 kwenye Biblia. Hata mifano katikati yetu. Ninaamini kuna mambo Mungu alikuahidi vikachukua muda, amekuja akafanya. Hata hilo ambalo bado unamwamini yeye ni yule yule leo, kesho na kesho kutwa, hatabadilika. Hatumwabudu kwa kuwa yeye anatupa vitu, tunamwabudu kwa kuwa yeye ni Mungu na habadiliki, na wala hakuna kitakachobadilika juu yake. Haleluya! Mungu anaweza, ni mwaminifu katika ahadi zake. Wakorinto wa pili 4:18, Korinto wa pili 4:18, tusome tuone. Bado niko katika Mungu anakuwa vipi mwaminifu katika neno lake. Wakorinto wa pili 4:18.
4:18 Biblia inasema, tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Amen. Katika hali ngumu inapokukumba unayoipitia, Biblia inatutia moyo ya kwamba tumwamini Mungu, tuamini ahadi zake. Hivyo ndivyo vitu usivyoviona kwa macho yako, si ndio? Lakini ukitizama vile unavyoviona, mazingira yanayokuzunguka, utakufa moyo, utaona mambo ni mazito, utaona hapapitiki. Lakini Bwana anakuambia siku ya leo, mtizame yeye. Haleluya! Ile injili iliyopita aliyohubiri hapa Mr. Sam alihubiri akasema, tumwangalie Kristo, tumwangalie msalaba, tuvumilie yote tukijua mwisho wako wetu Mungu atatuvusha. Haleluya! Mungu atatusaidia. Kazi yako ni moja tu, kumwamini na kumtizama yeye. Unaweza ukaona kwamba Petro alipokuwa anatembea juu ya maji, huo mfano ulitolewa, yeye alianza kuzama pale ambapo aliacha kumwangalia Kristo. Katika hali ngumu, ukiangalia hali yako kama sisi, mambo ambayo yamekuwa yakitufuatilia, sijui tangu mwaka juzi, hili linaisha, hili linakuja, hili linaisha, hili linakuja. Laiti tungekuwa tunaangalia yale matatizo hata hapa siku ya leo, labda nisingekuwepo. Lakini mimi naangalia kusudi la Bwana. Haleluya! Ninaangalia ukuu wa Mungu zaidi ya yale yanayonizunguka. Haleluya! Nawe siku ya leo nakutia moyo ya kwamba waachana na ile hali ambayo naiona haiwezekani. Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Namuomba Mungu akupe wimbo mpya. Haleluya. Katika dhoruba inayokuzingira akupe wimbo mpya, akuinue katika imani, uanze kumwangalia yeye, uache kuangalia lile ambalo ni yanaitwa mapito. Upendo wa Mungu haupiti kamwe. Haleluya. Mungu ni mwaminifu katika nyakati ngumu. Imeandikwa katika Wakorinto wa kwanza 10:13. Tusome doto. Wakorinto wa kwanza 10:13.
Biblia inasema,
Ndiyo.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Ndiyo.
Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Amen. Amen. Haleluya. Mungu siku ya leo na akupe mlango wa kutokea kwa jina la Yesu. Mungu siku ya leo na akafanye katika maisha yako. Majaribu hayana budi kuja, lakini Mungu anabaki mwaminifu. Yako majaribu ambayo wewe unaweza ukasema unajaribu, lakini ukielezewa la mwingine ukasema sina mimi jaribu. Jaribu lina sifa zifuatazo. Jaribu lina sifa ya kukutikisa mwili, hulali. Hulali. Umewahi kuwa na jaribu huwezi kulala usingizi. Hata kama ni siku mbili hulali. Natikisa mwili. Unashindwa kuongea, unashindwa kutembea. Kuna nyakati katika maisha yangu, huyu mume wangu ni shahidi, aliwahi kuniacha chumbani kuanzia asubuhi kwenye position ile ile, mahali pale pale, akaenda afanya vitu, akanikuta pale pale. Jaribu linanisonga, niko hoi. Unaangalia, kuna siku nimekaa chumbani katika hichi kipindi ambacho tulikuwa tumekuwa tukipita mara ajali, mara kufiwa, mara nini, mara nini, paka unasema hii ni nini? Nimekaa chumbani, nimechukua Biblia, najaribu kusoma nashindwa kusoma Biblia. Najaribu kuomba nashindwa. Nikachukua kiti nikavaa kabisa, nikaanza sema sasa ni rekodi. Nikashindwa na hicho. Nikaweka sasa Biblia, nikainamisha tu kichwa hivi. Nikaanza kulia. Lakini Mungu alivyo mwaminifu, alimuongea na mtumishi mahali, akanipigia simu pale pale, akaniambia wewe amka, amka, amka pale ulipo, nafanya nini? Yuko mbali hanioni. Nilipaniki. Nikaona huyu Mungu basi anatupenda. Akaniambia na kuona umekaa chumbani kwako wewe, amka, unalia nini? Kwani umwamini Mungu? Huyu ni mtu ambaye ni wa karibu, na Mungu akupe marafiki wa karibu. Haleluya. Mungu akupe wale wa kukusaidia, wale wa kukunyanyua. Hatutawatafuta, hakika sikumpigia simu yule, lakini Mungu mwenyewe, maana Biblia imesema nitawainua watu kwa ajili yako. Haleluya. Maadamu wewe Mungu anakupenda na ni mtoto wake, anakujali zaidi ya uwazavyo, zaidi ya ufikiriavyo. Mungu akamuinua mtu, akanipigia simu akaniambia amka na kuona. Nikasema haya basi, nikaamka, nikakimbia, nikamfuata pale alipo, nikamkumbatia, tukaomba. Mungu akupe watu wa namna hiyo. Haleluya. Marafiki ni topic nyingine, lakini marafiki hatuwapati kwa ajili ya kujipendekeza au kufanya vitu fulani fulani. No. Marafiki tunawapata, hata Yesu mwenyewe alipata wafasi kwa maombi. Haleluya. Alipata kwa maombi. Wako watu ambao unaweza ukawataja akina Elisha na Elia, ukawataja Ruth na Naomi, ukataja sui nani na nani mwingine, Aaron and Moses, na watu wengine kadhalika. Wale ni watu ambao Mungu aliwainua makusudi kusaidia na kuhakikisha kusudi la Mungu linatimia. Sasa tunamuona kwamba Yusufu alipita katika mambo mengi, akatupwa, akauzwa, akafanyiwa vitu mbalimbali, lakini ilimaanisha ni mwisho wake? Ilimaanisha ni mwisho wake? Mungu bado anabaki mwaminifu kwa kuwa wewe ni wa thamani kuliko unavyofikiria. Haleluya. Thamani, kitu chochote cha thamani hapa ni kitu kama pesa, si ndio? Sasa hii ina thamani kama wewe na zaidi, wewe ni wa thamani kuliko hata hii, si ndio? Kwa hiyo mambo yanapokusonga yanakuwa yanafanya hivi, yanakufinyilia, yani mpaka unashindwa, yani unaenda saa nyingine wanawake kule bafuni unalia, unarudi, unafuta, unarudi huku, unarudi tena, unalia, yanakukanyaga, yani watu wanakusimanga, wanakusema, wanakutemea mate, yani wanasitemi, lakini wanatema mate, wanakufanya vyovyote vile. Biblia inasema utapepetwa, si ndivyo? Ndio kupepetwa kwenyewe huku hapa. Kupepetwa na, lakini does it mean hii imepoteza thamani? Lakini ikogo hivyo. Shetani anakufanya fanya, yani unaanza kupoteza thamani yako, unaanza kujiangalia, mimi sifai, mimi sifai, mimi sifai.
Nataka nikuambie leo hii wewe ni wa thamani, yako haijawahi kushuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu anayetuthamini kuliko kitu chochote. Yusufu akapigwa, Yusufu akateswa, kafanyiwa kila lolote, lakini thamani yake ilijulikana mwisho. Haleluya. What about akina Shadrach? Walifanyiwa vitu gani? What about Daniel? Maana yake walipoteza thamani. Mungu bado alionekana katika moto. Haleluya. Nitakueleza kwa dakika zifuatazo ni vitu gani wapaswa kufanya ili Mungu uone uaminifu wake. Haleluya. Katika nyakati ngumu Mungu yupo. Vipo vitu tu ambavyo tunapaswa tukavifanye. Haleluya. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu hata pale tunaposhindwa. Haleluya. Ni mwaminifu, tayari tumeshasoma pale mfano ambao tunaweza tukaleta, tumesoma katika Timotheo wa pili 2:13 ya kwamba Mungu anabaki mwaminifu pale ambapo sisi tunashindwa kuwa waaminifu. Tunaweza tukaangalia mfano wa Petro. Petro alimkana Kristo mara ngapi? Lakini inamaanisha kwamba Mungu alivyofufuka akasema wewe Petro wewe, alafu ulizingua wewe. Hapana. Petro akawa ni mpendwa wa Bwana. Petro huyo huyo akawa ni mtu ambaye alikuwa katika viongozi wale wa the early church. Akasema juu yako nitajenga kanisa. Huyo ndio Petro aliyesema aka wewe aka. Huyo huyo. Hata sisi tunakuwa si waaminifu. Enzi za sasa hivi vijana au watu wote tunaweza tusiwe waaminifu. Unapopita kule Yesu anajulikana kupitia maisha yako, au akikusalimia Yesu asifiwe anasema shalom, tunapotezea hivyo. Mimi nitasema Bwana Yesu hata niko wapi, nitasema hivyo. Lazima tubaki waaminifu pia, hata kama Mungu ni mwaminifu, hata kama sisi sio waaminifu. Haraka haraka nipitie katika vitu sasa tunavyotakiwa tufanye ili kuuona mkono wa Bwana. Haleluya. Yako mambo ambao tunatakiwa tuyafanye ili tuweze kuuona mkono wa Bwana, uaminifu wa Bwana katika maisha yetu. Haleluya. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na imani kupita kiasi. Uwe na nini? Imani. Sio imani tu, kupita kiasi. So amesema tuwe kila kitu na kiasi, lakini nakueleza hivi, kwenye imani usiwe na kiasi. Wewe pitiliza. Haleluya. Tutaenda kusoma Marko 5:34. Marko 5:34 tutasoma, sijui kama tutaweza kusoma zote lakini taelezea tu tukishindwa. Mathayo 8 mstari wa 5 mpaka 13. Yoyote ambaye amekuta Marko anaweza akasoma, au Mathayo 8 mstari wa 5.
Sura ile ya 5 mstari wa 34.
Ndiyo.
Biblia inasema,
Ndiyo.
akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, usiwe msiba wako tena.
Amen. Hii inazungumzia yule mama ambaye alikuwa na ishu ile ya damu. Mnamkumbuka? Nazungumzia imani inayopita kiasi. Chunguza hao watu wawili, kuna huyo wa kwanza, kuna huyu wa pili ambaye centurion wanaita akida, si ndio? Akida, si tunafahamu nini kilimtokea? Au tusome? Utaenda kusoma, lakini story unaijua iko katika Mathayo 8 mstari wa 5 mpaka 18. Tusome Mzee Chenge tusaidie, au Mzee Dominic tusaidie. Tusaidie.
Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mstari wa 10 hadi 13.
Aya, amefika Doto, yes. Yes.
Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia, akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, nitakuja nimponye.
Ndio.
Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Ndio. Amen. Mpaka hilo tu ndio nilikuwa nalitafuta. Imani inayopita nini? Kiasi. Tunawaangalia hao watu wawili, tunamuona akida, tunamuona na huyu mama ambaye ameteseka miaka na miaka. Dunia inaweza ikakusonga miaka na miaka, lakini nataka nikuambie jibu liko kwa Kristo peke yake. Haleluya.
Jibu linapatikana kwa Kristo, maana hakuna jambo linaloweza kushindikana. Ukitaka Kristo akutendee, uwe na imani kupita kiasi. Kulingana na mambo ambayo kwa kiasi siwezi nikasema labda mimi ndo nimepita sana, yawezekana wewe umepita hata kuliko mimi. Lakini napenda nikwambie hivi, mimi mpaka hapa nilikofikia, no one au hakuna mtu anaweza akazungumza na mimi tofauti na uaminifu wa Mungu akaniambia hakuna, sitakuelewa. Maana nimemuona Mungu akitenda, kwa kuwa nimekuwa na imani mpaka sasa. Ukipita katika mapito, imani inaendelea kuongezeka. Haleluya. Kama wanajeshi wanaoenda vitani, wanapoendelea kushinda, wanaendelea kuongezewa mawe, si ndio? Wanaitwa kano, wanaitwa si nani, kulingana na vita ngapi umeshinda, si ndio? Na wewe siku ya leo ninaomba hicho kitu ambacho kinakusumbua, Mungu na akuvushe kwa jina la Yesu Kristo. Inua imani yako kwake kupita maelezo. Huyu mwanamke tukimwangalia na akida, wana vitu vya kufanana vinayoonesha kwamba walikuwa na imani kupita kiasi. Kitu cha kwanza tunaona hawa watu wawili walikuwa na imani juu ya nguvu za Bwana. Haleluya. Waliamini ya kwamba yuko mtu mwenye nguvu na mamlaka juu ya kitu chochote. Yuko mtu mwenye nguvu, yako majina mengi, lakini lipo jina la Yesu ambalo tukilitamka hilo jina, magonjwa yanapona, kila kitu kilichochukuliwa kinarejeshwa. Tukilitaja hilo jina, walielewa hichi kitu. Ndio maana huyu mama hakuhitaji kumweleza mtu yeyote, hakuhitaji kumwambia jamani nisindikize, oh jamani naogopa, oh jamani itakuwaje. Yeye alivuka taratibu. Ndio maana nimekuambia siku nyingine ukiwa unaangalia taratibu, muujiza wako utakupita. Unatakiwa uangalie imani. Tukiwa kwenye ibada unasikia ugaragare, wewe fanya hivyo hivyo na muujiza wako utakupata pale pale bila kuwekewa mkono. Haleluya. Huyu mwanamke akapenya, akapenya. Labda watu wanasema huyu vipi, huyu vipi, huyu vipi, lakini anapenya, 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 anajua kitu anakitafuta. Akasema kwamba Bwana, mimi sitahitaji aniwekee mkono. Wengine wanamwambia njoo nyumbani, yeye akasema mimi hapana, mimi nikigusa tu pindo lake basi imekwisha. Haleluya. Aliamini katika nguvu za Bwana. Ndio maana alipogusa pindo la Bwana, Yesu akageuka akasema nguvu zimenitoka hakika. Na pale pale huyu mwanamke aliweza kupata uponyaji. Haleluya. Ninaomba siku ya leo Mungu aongeze imani yako katika kuamini nguvu katika neno lake. Haleluya. Ukimwangalia akida, aliangalia nguvu za Kristo kupitia neno. Mmoja aliangalia kupitia kugusa, touch. Mwingine akasema mimi ni neno tu. Akaenda kwa Bwana, akamwambia Bwana, mtu wangu amelala. Yesu akasema nitakuja, lakini akasema haijalishi, wewe sema neno tu. Sema neno tu. Haya yawe maombi yako siku ya leo. Bwana, sema neno tu, sema neno. Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Akati niko ndani nimelala, akati yani imagine ameamua kusema mume wangu mwaka mzima wewe umekaa tu, uingii kazini, watoto wanatakiwa wale. Nikaa nachanganyikiwa humo ndani, lakini namueleza nani? Ni anamwambia Mungu, sijui ufanyavyo, mimi sijui utendavyo, mimi simjui mtu hapa, lakini wewe unanijua. Haleluya. Wewe unanifahamu. Amrisha tu, maana ni neno moja tu. Ni kama walivyofanya kwa akida. Hawa viongozi wewe unawajua, hawa wewe unawajua. Unapita kule ndani unaomba. Haleluya. Unamweleza Mungu kwa kuwa yeye peke yake ndiye anaweza. Haleluya. Imani kupita kiasi. Mimi sasa hivi katokea kitu akasema milango imefungwa, mimi naamini nitapita. Wapi usiniulize, lakini mimi nitatoka. Hiyo ndiyo imani nataka nijijenge hivyo. Haleluya. Haijalishi ni kitu kikubwa kiasi gani, mpaka hapa naamini ya kwamba hakuna jambo gumu. Kwani ni jambo lipi gumu mbele za Bwana? Hakuna. Mungu atusaidie. Watu wengi wakikwambia jambo lake, oh Bwana, oh sijui, lakini tumwamini Mungu. Sio hivyo. Tumwamini Mungu, sio hivyo.
Kuna vitu lazima uoneshe kwamba unamwamini Mungu, sio kwa maneno tu. Imani huja kwa kusikia na nini? Matendo. Papa hapa haifanyi kazi. Fanya kitu. Huyu mama akaamini akasema nanyanyuka naenda. Shetani anapokusonga mwambie haitawezekana. Wewe umeshindwa, mpinge kwa imani. Haleluya. Ukiangalia haya hizi kuna similarity nyingi, naweza nisipitie zote, lakini walikuwa na imani juu ya nguvu za Bwana, waliamini mamlaka ya Bwana katika imani yao, waliamini juu ya mamlaka kwamba Yesu akisema neno kwa akida, ile mamlaka itafanya kitu. Na huyu mama akaamini katika mamlaka kwa kugusa. Kitu kingine unaweza ukaona kwamba wote hawa watu wawili walikuwa na unyenyekevu wa hali ya juu. Haleluya. Imani yako, sikwambie uwe na imani ili uanze kutembea katika kiburi, no. Uwe na imani lakini ubaki mnyenyekevu. Haleluya. Unaposhuka Mungu anakuongeza. Unapopanda lazima utashushwa. Unyenyekee chini ya mkono. Nimekumbuka huo wimbo wa Shalom. Nyenyekeeni chini ya mkono wa ulio hodari, ili Mwenyezi awaweze. Ehe. Basi wewe nyenyekea. Basi kunyenyekea inamaanisha nini? Kunyenyekea ina maana ya kwamba unakubali acknowledgement of the sovereignty of the Lord over the situation that surrounds you. Haleluya. Ni kukubali ya kwamba mimi Bwana sintaweza. Sintaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Peke yangu sintaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Naongelea unyenyekevu huo, kujikana kwamba labda mjomba atanisaidia, labda jirani atanisaidia, labda mfanyakazi au bosi atanisaidia. Mungu ni wewe tu nakutegemea. Mungu wewe ndiye kila kitu. Akida alivyoenda akaona kwamba mimi Bwana sistahili wewe kuja nyumbani kwangu, wewe sema neno tu. Alivyoenda huyu mama akanyenyekea akasema, Bwana mimi hata kama ni mwanamke, mimi hata kama nina issue ambaye inaonekana ni chafu na nini, mimi kwa unyenyekevu wangu. Akaenda akagusa pindo la Bwana. Muamini Mungu huku ukinyenyekea. Alafu kitu cha tatu, Mungu anakutaka wewe, sorry, Mungu anataka wewe ubaki being still. Sijui inaendaje hiyo. Mambo matatu, kanuni hizi unataka Mungu akupiganie. Remain, be still. Unatakiwa usimame imara. Asante sana mzee. Mungu hapendi wale wenye kusita sita. Simeandikwa kwamba mwenye imani asisite site. Wewe ukimwamini dereva umekaa, wewe kaa, si ndio watu wanaoendesha magari? Ukianza mimi nina shida hii kidogo nikiwa na mume wangu naanza kumwambia wewe speed ni nyingi, wewe, lakini tunatakiwa Mungu akiwa anaendesha maisha yako umwamini asilimia zote na utulie. Haleluya. Utulie, ujue kwamba anayeendesha ana ujuzi, maana ndiye aliyekufinyanga, maana ndiye anayejua leo yako, kesho yako, kila kitu anajua. Kwa hiyo anataka utulie ukimwamini. Wana wa Israeli walipokuwa wanavuka, wakaona Wamisri nyuma yao, wakaona bahari mbele yao, wakaanza kumlalamikia nanili Musa, Musa wewe, Musa wewe, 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 karibu labda wangemuua. Lakini Musa akimuomba Mungu, Mungu anamjibu jibu moja, amwambia jamani, ile kwa katika Kutoka 14:14 anawaambia be still and know that I am God. Haleluya. Tulia na ujue kwamba mimi ni Bwana. Hawa mnaowaona hamtarudia kuwaona tena. Na tunajua kilichotokea, Mungu akagawanisha bahari, miamba ikapasuka. Hakuna kitu ambacho kinakuwa kigumu mbele za Mungu. Wana wa Israeli wakapata kupita. Ukitaka Mungu akupiganie, tulia katika hali, mueleze tu Mungu.
Umemwambia Mungu amini bila kusitasita, bila kuanza kutafuta huku na huku. Mungu anajua yeye jinsi atakavyokuvusha. Jambo lingine tunatakiwa tukumbuke wapi Mungu ametutoa. Haleluya. Kwa nini unasahau? Mungu akawa anawaona wana wa Israeli, anawakumbusha kwamba hamkumbuki vile nimewafanyia 1, 2, 3. Hata mimi na wewe, hata kama sasa hivi kuna jambo linakusonga, lakini ninaamini ya kwamba yako mambo ambaye Mungu ametenda katika maisha yako, si ni kweli? Ukitizama yale mambo ambaye Mungu ametenda katika maisha yako, anataka umwamini yeye. Haleluya. Lile jambo la kutulia, uliona kwamba uliwahi kuona wapi yule nani ile Nuhu ilipotengenezwa aliweka mstering, lakini watu si walitulia wakavuka. Hapa kwenye kutokutereka tunamuona Daudi. Daudi ni mtu aliyekuwa na imani. Alipokutana na vita vya Goliath mbele yake, akamueleza nini Saulo? Tusome pale kwenye Samueli wa kwanza 17:37. Yule Daudi akamjibu vipi Saulo? Alipokuwa anaonekana ni mdogo sana, huyu Goliath ni mkubwa, itakuwaje? Tuangalie jinsi Daudi alivyomwamini Mungu. Soma Doto. Ile Samueli wa kwanza 17:37.
37 Biblia inasema, Daudi akasema, Bwana aliniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nao.
Amen. Kuna neno alitembea nalo. Akasema kama ni huyu Mungu ambaye alikuwa ananiokoa nilipokuwa nachunga ng'ombe na vitu na kondoo na vile vitu vya baba yangu Yese, nilikutana na wanyama wa msituni, Mungu hakuniacha. Hakika nilichana wale masimba na nini. Huyu Mungu atanisaidia kupigana na huyu Goliath, si ndio? Pale ambapo unakumbana na kitu, ni rahisi sana kusahau wapi Mungu amekutoa. Je, mimi utaniambia nitasahau kwamba karibu nilikuwa naenda kufa Mungu akaniokoa? Utanisahaulishaje kwamba nilikuwa naenda kumpoteza mume wangu, naenda kupoteza mtoto wangu katika uzazi? Uniambie leo kwamba yule Mungu hataweza kunitendea? Hapana. Je, hata likija limekuwa hoti kivipi, nitamueleza shetani, nitamwambia kwamba wewe shetani, sikiliza, unapoleta hili, unaponinyima furaha, na kueleza kwamba furaha ya Bwana kwanza ndiyo nguvu zangu, alafu kumbuka ya kwamba yuko Mungu aliyenitendea lile na lile na hili na lile na hile, ndiyo yule ambaye hatabadilika leo na hata milele. Mungu aliyekuvusha mpaka hapa ulipo. Huenda wengine walikuwa mmekumbwa na magonjwa karibu unakufa, lakini Mungu akakurejesha. Huenda mtoto wako sio alikuwa vipi, Mungu akafanya. Tumekuwa tukitoa shukurani hapa. Kwa nini leo unasahau wema wa Bwana? Haleluya. Kwa nini leo unasahau wema wa Bwana? Mungu anasema tulia. Mungu anasema ni mimi niliyotenda kwa yule. Basi kama umeshindwa kumbuka, kumbuka alilotenda kwangu, kumbuka alilotenda kwa yule, kumbuka alilotenda kwa yule, ili uamini ya kwamba Mungu wetu si kigeugeu. Aliyefanya kwa yule anaweza kufanya kwako. Aliyekuvusha lile anaweza akakuvusha na hili. Haleluya. Hizo ni kanuni ambazo ukizishikilia ukazifanyia kazi, Mungu anaweza akakuvusha. Kitu kingine, Mungu anatamani umuamini sana hata kama mambo hayaendi. Hauoni mlango, lakini Mungu anataka umuamini kupita kiasi. Ubaki kuwa mwaminifu ni jambo lingine. Zingine nazitaja tu, hatutasoma kwa sababu muda wetu umeisha. Tubaki waaminifu, hilo ni jambo lingine. Tubaki waaminifu na tumtumikie. Nimeona watu wakiwa wanasongwa na jambo. Huo ndo muda mtu haji kanisani. Huo ndo muda sijui unamwambia Bwana mimi, Bwana mimi. Lakini Mungu anataka pale ambapo unasongwa ndipo unakuja unarukaruka kama tulivyokuwa tunafanya hapa, na Mungu anajibu kitu chako. Katika pale wakati mgumu, Mungu anategemea ndipo muda wa kumtumikia zaidi. Haleluya. Unatakiwa uwe mvumilivu ukimsubiri Mungu. Mara nyingi, mara nyingi sana mambo yanayotusonga, hata Paulo mwenyewe, juzi nilikuwa nasoma kitabu cha Matendo na Familia, ndo tumemaliza. Sasa nikaona Paulo mbona amepitia mambo mengi. Ni rahisi sana kumkana Mungu, lakini mapenzi ya Mungu haijawahi kuwa rahisi.
Labda wewe unajua vipi, lakini mimi ninachokijua mapenzi ya Mungu hayajawahi kuwa rahisi. Lakini katika yote anatutia nguvu. Natakiwa tubaki tu steadfast. Sio kukimbilia kitu kingine, kumkimbilia yeye peke yake. Kubaki katika humility. Biblia imetueleza sana kwamba cast all your worries katika Wafilipi. Mpe Bwana, tupa huko. Kwa nini unabaki na vazi la huzuni? Vua vazi leo, tupa huko. Mpe Bwana, mkabidhi njia zako. Si vitu vyote vimeandikwa jamani? Lakini sasa kinachotusumbua is not about the knowledge issue, is about the obedience issue. Hatutii neno la Mungu linachosema. Unafikiri labda ni hadithi fulani. Sio hadithi hizi. Hii ni neno la kweli. Akisema nitakubariki, hakika anakubariki. Ukiomba ukataja neno lake, analifuatilia kama Isaya anavyosema, na hakika analijibu. Kitu kingine ambacho ni kina second last, unatakiwa uongeze muda wa kuomba. Unapopitia dhoruba, ndugu, ongeza muda wa kuomba. Hata kama utaniuliza mimi siwezi kuomba kama mimi nilivyokuwa nashindwa kuomba, wewe nenda tu kaweke nyimbo kama ile walioimba Shalomu, uyasikie maombi yangu, uyafute machozi yangu. Sema tu hivyo basi, hiyo ni maombi tosha. Omba, maana katika maombi yako mambo yanayotokea. Wanasema prayer is a powerful weapon. But I want to add and say that besides it being a powerful weapon anyway, lakini sio kwamba ni silaha. Silaha ziko katika Waefeso, si ndio? 6:10. Lakini maombi yanasaidia hizi silaha kufanya kazi. Haleluya! Unapoenda ukajificha ukaomba, Mungu anaongeza imani yako. Haleluya! Hii imani tunayoitafuta ipitayo, iliyopitiliza, tunaipata kwa kupitia maombi, kwa sababu ukimuomba Mungu, Mungu anakufunulia. He shows you his mind. Mungu anakusemesha, anakuambia wewe mtoto wangu ninakupenda, anakupa ahadi zake. Ukisikia ahadi za Bwana katika maombi, hakika unasimama kwa ujasiri na unampinga shetani. Haleluya. Maombi yanatusaidia kujua Mungu anawaza nini juu yetu. Maombi yanatusaidia kuboost imani zetu. Watu wengine kule duniani wanasema wao wana boost sijui wapi huko, lakini sisi tuna boost maombi yetu, imani yetu kwa kupitia maombi. Sawa jamani? Maombi pia yanatusaidia kutujaza nguvu. Huwezi ukampinga shetani, una nguvu. Kwenda shetani, hapana. You need to use the authority ambayo tunaipata kwa kupitia maombi. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa katika nyakati ngumu, Mungu ni mwaminifu ndio, lakini omba sana. Sio muda wa kulala. Kulala haitakusaidia. Ukilala utaamuka pesa zile umezipata? Hapana. Wewe ukilala au ukalia utaamuka ada imelipwa? Wewe utaona ule mkono wa ada ni pale pale. Mmeshauonaga eh? Huo mkono mnaujua eh? Ada, mtoto aje na ada ni pale pale. Lakini kwenye maombi Mungu anatupa jibu. Haleluya. Ukiomba milango inafunguka. Paulo na Sila nini kilitokea? Maombi, si ndio? Milango ya gereza ikafanyaje? Ikafunguka yenyewe. Hakika maombi kuna vitu vinaweza vikatokea. Prayer of a righteous man avails much. Haijalishi ni dakika mbili, haijalishi. Lakini as long as nimemueleza Baba. Katika kipindi hiki tumekuwa tukipita, wapo watu ambao walikuwa uenda wanasema, kwa sababu mimi sinyamazi, mimi nikiomba napaza kama Danieli, sinyamazi kabisa, kimya kimya hii mimi siwezi. Nikiomba lazima nipaze sauti. Yuko mtu labda mahali amesimama akasema acha tuone Mungu wao. Lakini leo nasimama kabisa kwa ujasiri nikisema yuko Mungu ajibuye maombi. Hey, huenda yuko mwingine anasema acha tumuone Mungu wake. Yes, wao usigombane naye. Come to the wall, mueleze Baba. Hakika utakapotoka watanyamaza. Dikri itabadilika kama ilivyobadilika kwa Danieli. Wakasema kuanzia leo tutamwabudu Mungu wa Danieli. Kuanzia leo tutaabudu Mungu wa Shadraki, Meshaka na Abednego. Unaonaje hao watu kwa mfano?
Imani zile unazionaje? Wakasema hata kama atatuokoa kina Shadrach ama hatatuokoa, sisi tunamjua Mungu wetu ni mmoja na tunamwabudu yule yule. Katika ile imani wakaingizwa kwenye tanuru. Inawezekana huko kwenye tanuru, lakini ita yuko mwanaume anayeitwa Yesu. Yuko yule wa nne, the fourth man in the fire. Kama mko wawili, wewe na mume wako, yuko yule watatu. Haleluya. Naongea kwa ujasiri nikueleze, yuko watatu. Kama uko mwenyewe, yuko yule wa pili, yuko pembeni yako. Akwambia we muite tu, mwambie tu, muamini tu, hivyo tu. Halafu Mungu anatenda. Cha mwisho kabisa, twapasa kumshukuru Mungu. Haleluya. Taka Mungu atende katika maisha yako, pamoja na ya kwamba Mungu ni mwaminifu sana, jifunze kumshukuru Mungu. Kwenye kitabu nafikiri wa Thessalonika, simesahau wapi, lakini imeandikwa kwamba in all situations give thanks to God. Katika hali zote we mshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu, nakumbuka yuko mtu aliwahi kufundisha, lakini kumshukuru Mungu sikuwepo, lakini alifundisha Glad, si ndio? About giving thanks to God. Haijalishi hali unayoipitia, lakini imani inainuka kwa kumshukuru Mungu. What about unapitia hali ukaenda ukamwambia Mungu, mimi sijui napitaje, lakini najua mimi nakushukuru kwa hili, ninaamini utanivusha. Mimi ilipotokea lile janga, kuna watu ambao niliwasiliana nao nikawaambia, Bwana hakuna kunung'unika, hakuna chochote, usije ukanishusha imani. Mimi nikiwa napitia usije, pole ni sawa, lakini usiangalia, tusije tukashushiana imani kabisa kabisa. Tutiane moyo, lakini tutiane moyo kwa kupeana neno ya kwamba jamani, hapa panawezekana kupita. Haleluya. Is not bambi. Bambi ni jamani kule kwetu. Jamani, jamani ye, jamani wote. Tumwamini Mungu. Hilo tu. Nikiwa mtu anapita na mimi, Mungu anitie nguvu nisimvunje moyo zaidi. Nimwambie Mungu anaweza katika hili. Mungu atakuvusha katika hili. Ndio marafiki ndio sema Mungu na akupe wa namna hiyo. Mtu ambaye unamueleza anakuambia njoo tumshukuru Mungu. Sio tutaomba Bwana yeye jamani yeye, lakini nitakuombea. Hapana. Mungu na atusaidie. Mtu amekueleza pale pale ikiwezekana, mshike mkono, peleka lile jambo kwa Mungu. Haleluya. Kwa sababu hatuna kimbilio lingine, hatuna msaada mwingine. Msaada wetu ni kwa Bwana, asema Daudi katika Zaburi, msaada wangu ni kwa Bwana peke yake. Ukimshukuru Mungu ni ishara ya imani kwamba mimi sijui, lakini ninaamini unatenda. E Bwana, ninakushukuru katika hili. Na ndio anatuvushaga mambo mengi. Mungu na atusaidie sana ili tuweze kumwamini yeye, kwa kuwa yeye tayari ni mwaminifu. Tusije tukatoa visingizio kwamba mimi hili limeshindikana, sijaona wa Mungu always ni mwaminifu. Ni sisi tumeshindwa kushirikiana naye. Haleluya. Wewe ukienda kwa daktari ukashindwa kumueleza tatizo lako, je, utapata tiba sahihi? Lazima ushirikiane na daktari, umueleze daktari, bwana atakuuliza maswali uyajibu sahihi bila kuficha, si ndio? Mtu mwingine anaumwa kitu fulani, unaulizwa wewe unaonesha, ndio maana utapasuliwa mguu, kumbe unaumwa tumbo. Unashindwa kusema kitu exactly. Tukienda mbele za Mungu ni kama tuko kwa daktari. Si hapa tuko kanisani. Tumekuja kwa daktari. Ukiwa unaomba wewe usitake kujua anayekusikiliza ana shida zake. Wewe taja kitu chako kilivyo mbele za Bwana. Haleluya. Unataka mtoto, sema Bwana mimi nahitaji hili hapa. Unahitaji kazi, Bwana Mungu sio Bwana nahitaji kazi. Bwana unajua, unanifahamu, siwezi kudanganya. Mungu mimi nahitaji 1 2 3, plain as it is mbele za Mungu. Maana Mungu ni baba yetu. Mungu anakujua. Hata usiposema, unaweza kaa kwenye kundi ukaogopa. Sisemi kwamba uende sasa utanga, no. Lakini tukigeukia ukuta tuko ibadani, taja ishu yako pale pale ilivyo. Haleluya. Hivyo hivyo ilivyo, maana Mungu anaijua. Ukiificha then hutoi ushirikiano, utasema Mungu si mwaminifu, na Mungu ni mwaminifu siku zote. Mungu atubariki sana.
Natamani hata dakika 5 tu tupate kumweleza Mungu. Usitake kuangalia jirani yeye anasemaje. Niisha kueleza leo hii injili ni ya mtu fulani. Ukiacha ukatizama si nini ni wewe utajua. Lakini Mungu ana haja na mtu fulani hapa.